Tofautisha majukumu yale ya kioperations zaidi ambayo yanatakiwa kwenda kwenye taasisi zetu, lakini sisi wizara tukajikita kwenye masuala ya kisera zaidi. Nitoe mfano kwa kipindi ambacho tumekuwepo hapa, swala la UMITASHUMITA na UMISETA, wadau na Watanzania walikuwa ukiongea nao wanasema mungerudisha UMITASHUMITA na UMISETA. Sasa nilivyouliza nikakuta ipo. Sasa ukiwaambia ipo wanasema mbona hatuioni? Tukakaa sisi wizara pamoja na wizara ya TAMISEMI pamoja na wizara ya elimu tukajipanga pamoja na kuamua kwamba mwaka huu wa 2021 turudishe UMITASHUMITA na UMISETA kwa nguvu. Nyinyi mmeona pamoja na Watanzania wameona ni namna gani ilivyokuja na uhai mpya. Kwa hiyo wizara yetu inayo fursa kubwa sana ya kuinitiate vitu ambavyo vilikuwepo kwa sababu moja au nyingine vikawa kama vimepoa. Sasa tuna kila sababu ya kuendelea kutumia ule mfano wa UMITASHUMITA na UMISETA kuibua vitu ambavyo bado vina msingi na uhitaji mkubwa kwa nchi yetu. Shimiwi kwa mfano, tulivyoona bado kuna uhitaji, ni sehemu ya kujenga umoja na mshikamano katika kada ya utumishi wa serikali. Shimiwi umerudi, umeona ni jinsi gani imeleta solidarity na itaendelea kufanya hivyo katika kada ya utumishi ndani ya serikali. Lakini vile vile UMITASHUMITA na UMISETA. Kwa hiyo sasa hivi kupitia wizara na sasa upande wa idara, wakuu wa idara, ni kumsaidia katibu mkuu pamoja na mimi pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri kujikita kwenye mambo ya kisera ambayo yanahitaji ushirikiano wizara yetu pamoja na wizara nyingine kama tulivyofanya kwenye UMITASHUMITA. Kwa mfano, tunashirikianaje na TAMISEMI kwenye kuhakikisha sera ya michezo ya mwaka 95 kuhusu miundombinu ya michezo kwenye kila halmashauri, ile ambayo tayari ipo haivamiwi, na halmashauri katika mipango yao ya bajeti wanatenga maeneo kwa ajili ya miundombinu ya michezo. Hilo ni jambo la kisera ambalo linatakiwa lisimamiwe na sisi wizara. Kwa hiyo mfano kama huo unaenda hata kwenye sports academies ambazo tumekubaliana kwamba kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu tuanzishe sports academies kila mkoa, shule ya msingi angalau moja, sekondari angalau moja. Lakini hili ni jambo ambalo naona ni jambo la kisera ambalo wizara tunaitakiwa kusimamia. Kwa hiyo kikao hiki pamoja na mambo mengine ni kuangalia namna ya kustrengthen taasisi zetu katika maeneo yao ya kioperations na kuwasimamia wafanye vizuri katika maeneo hayo, lakini pia wizara kuangalia mambo ya kisera ambayo tunatakiwa kushirikiana na wizara zingine katika kuyasukuma, swala la UMITASHUMITA na UMISETA ukiwa kama mfano mojawapo.
Lazima tupeane ushirikiano kuhakikisha wanamichezo nchini wanaona kwamba tuko kwenye mikono salama, vipaji vyetu vitaibuliwa, lakini vitatunzwa, vitaendelezwa, lakini tutaendelea kuipa taifa letu heshima kimataifa pia kwa kuandaa vijana wetu vizuri sana katika michezo. Kwa hiyo tuna mzigo mkubwa sana wa kuhakikisha tunafanya coordination ya hiyo michezo zaidi ya 78 ambayo tunayo katika wizara. Hiyo michezo inafanya vizuri, lakini pia Watanzania wanapata fursa ya kuunganishwa katika hizo nafasi na wakaonyesha fursa zao au vipaji vyao.
Sekta tunazoziongoza sio sekta zetu sisi tulioko hapa, ni sekta za watu walioko mashambani huko, walioko mitaani, walioko masokoni, wasanii wa mawanda yote, wana utamaduni wa genre zote za utamaduni, wana michezo wa aina ya michezo yote. Wote, Mheshimiwa Waziri, wanaiangalia wizara hii kwa namna moja au nyingine iwa transform. Na this is my message kwa wafanyakazi wa wizara hii. Sisi leo tupo tunawaongoza, kesho hatupo, wanakuja wengine. Kama kuna vision tutapaswa kubaki nayo na tuitekeleze na tuisimamie, ni hii ninayoisema. Wizara hii sio wizara ya sisi kukaa Mtumba tukajifungia kwenye vyumba vyetu. Sio wizara ya sisi siku jengo lile la ghorofa 6 limekamilika tuko ghorofani tumetulia. Hii ni wizara ya kwenda kubadili maisha ya watu. Kuna vijana wabunifu wako mtaani wanahitaji kuwezeshwa mikopo. Kuna vijana wana vipaji na vipawa huko mitaani wanahitaji kuwezeshwa tu utaalamu fulani. Kesho kutwa Aje kuwa Filbert Bayi fulani kwenye michezo, kesho kutwa kijana huyo aje kuwa Mbwana Samatta wetu kwenye michezo, kesho kutwa kijana huyo aje kuwa Diamond Platnumz wetu, etc etc. Nachosema ni mkakati mimi nauona wizara hii ikae nao na iishi nao. Tukae Mtumba, tukae maofisini, lakini tuna kazi kubwa sana ya kuboresha